Yule hamna mpira pale. Simba amerudisha galasi. Na ukiona timu imeanza kurudisha ujue hiyo timu imekwama.
Lakini pia mlikuwa mnahusishwa na Lulu Miquissone.
Ah, wewe hakuna, hamna kitu kama hicho.
Mnakubali kwamba Msoka mpo naye tena mara baada ya kukosekana siku ya leo kwenye mechi na kwenye utambulisho wa wachezaji?
Hayupo.
Mnakubali mashabiki?
Hayupo ndio sasa, kwa sababu leo tumetangaziwa wachezaji waliopo.
Unahisi kitu gani kitapungua baada ya kuondoka Fiston Mayele?
Ah, wewe nini kitapungua? Tumempiga Kaizer sio timu ndogo. Kaizer ni timu kubwa sana Afrika. Kwa hiyo leo hayupo Mayele, tunashinda game ya pili mfululizo bila Mayele. Kama mnakumbuka tumewahi kucheza fainali Tanga na Azam, akuwepo Aziz Ki na Mayele, tukashinda game. Gamondi ana falsafa zake huyu profesa.
Umeshazielewa?
Ya, wewe mwenyewe umeona timu tumechezesha mbili, lakini kila timu kuna kitu umekiona. Kwa hiyo je, hizi timu mbili akiunganisha iwe moja, akichomoa mmoja mmoja kule mmoja huku mmoja, mpaka wakamilika wachezaji 11 ni maafa. Kwa hiyo sisi unajua falsafa ya Yanga haitegemei mchezaji. Wenzetu akiondoka mchezaji mmoja tu ni msiba. Waliondoka wachezaji wawili timu imeporomoka yote.
Imekufa, sio imeporomoka, imekufa.
Sasa sisi hatuko hivyo, hata leo angeondoka wachezaji wanne Yanga ingebaki hivi hivi. Sisi Yanga tutegemee mchezaji, japokuwa kila mchezaji Yanga ana umuhimu wake. Namna ya kuziba pengo la Mayele, hatukutoka mbali kwenda kutafuta mchezaji. Alikuwepo Kenny Musonda. Huyu mwamba nadhani ndo ametupia goli leo. Kwa hiyo kiwango cha Musonda kilijificha kwenye mzimu wa Mayele. Sasa Mayele kama atakuwa ameondoka, tutamwona Musonda mwenyewe yule top scorer wa ligi ya Zambia, tutamuona hapa.
Kwa hiyo hamna mpango
Siku ya leo kwenye tamasha hili ambalo tumeshuhudia nyota mpya kutambulisha, lakini pia watambulishaji walikuwa akina Maulid Kitenge pamoja na Aziza Mbona.
Kilichonifurahisha zaidi ni kuona mashabiki wamekuwa na vibe lile lile, japokuwa tulipotea kwa muda kwa ajili ya mapumziko, lakini tumerudi na nguvu ile ile ambayo tunayo. Kingine kilichonifurahisha kuona wageni wetu wamefurahi sana Kaizer Chiefs. Wamefurahi kweli kweli. Wamekiri hawajawahi kuona tamasha kama hili, wamekuja kuona kwa mara ya kwanza na wenyewe wamesaini kwamba hili ndo tamasha bora kabisa Afrika halijawahi kutokea. Sasa kama Kaizer Chiefs wamesema hili ni tamasha bora, wewe unatoka wapi useme kuna tamasha lingine? Hili ndo tamasha bora, wengine wanaiga. Huenda wakijitahidi wanaweza kaja kufika kwenye ubora huu ambao sisi tumefika.
Wapinzani ambao wameweza kufika leo wanasema kwamba kikosi cha pili kimeweza kuwa kibovu kwenu. Hivi mnafikiri kwamba Gamondi kakosea kupanga kikosi chake?
Ungewauliza kibovu upande gani, kwa sababu akijafungwa akijafunga goli, akijafungwa akijafunga goli.
Maana wanasema angalau kipindi cha pili.
Sasa sijui kibovu upande upi.
Wanasema mwelekeo waliweza kupoteza kipindi cha pili.
Tulikuwa tunaongoza goli moja. Hilo goli moja unapocheza na timu kubwa tumeweza kulilinda. Ameingia beki katili, nafikiri wote mmemuona Gift Fred. Ni mwamba kweli kweli, mbavu ile, yani Aucho tulikuwa tunasema ana mbavu, kumbe ule Fred ana mbavu kuliko Aucho. Mibavu miwili imecheza pale. Hakuna goli liloingia, tumelinda goli letu ambalo tumefunga. Tunamshukuru Mungu tumeshinda kwenye mechi ngumu kabisa ambayo tulichezewa chezewa, mvua zikaja, lakini tumeshajua mtego wao. Tutawapiga na mvua zao safari hii.
Selection ya kikosi cha kwanza na selection ya kikosi cha pili, kwako wewe ni kikosi kipi ambacho ni bora?
Vyote viwili. Vyote viwili viko, kwa sababu kimoja kimepata goli, kimoja kimelinda goli. Kwa hiyo nguvu ni moja.
Okay, sawa, kwa kumalizia, mtenda kwa misi ya Yannick Bangala pamoja na Juma Shabani na Profesa Nabi.
Wote ambao tulikuwa nao lakini hatujaendelea nao msimu huu, tutahamisi kwa sababu wana mchango mkubwa, wamehusika katika fainali, wamehusika katika unbeaten 49 match. Hizo game 49 hatukuruhusu, hatukufungwa hata mchezo mmoja, walikuwepo. Kwa hiyo hawa watazidi kukumbukwa waliondoka. Tunawakumbuka, wana mchango mkubwa. Lakini mpira unabadilika na kila kitu kina wakati wake. Wakati wa kwao kuondoka ni sahihi zaidi kuliko kubaki. Kwa hiyo kama wanaondoka, tunawatakia kila laheri huko watakakokwenda, na sisi tutazidi kupambana, tutaendeleza pale walipoishia na walokuja wataendeleza pale pale. Kwa hiyo hakuna mengi zaidi ya hayo.
Cha kumaliza, unahofia usajili wa timu pinzani kama vile Azam ambao mnakutana nao hivi kesho kutwa, lakini pia usajili wa Simba unawashtua kama mashabiki wa Yanga?
Na Mwenyezi Mungu awabariki.
Kwanza usajili hauchezi, lakini kitu kingine Azam amejitahidi kusajili, lakini kichapo kiko pale pale.
Feitoto ana hasira na nyinyi.
Ana lolote.
Fei, umesikia Fei mchezaji mzuri.
Sema neti yule
Sawa. Fei mchezaji mzuri, lakini amekwenda kwenye timu ambayo tunapenda kuifunga.
ambaye bovu.
So
Ameenda kushusha kiwango chake.
Hawezi. Hata akitufunga anaweza kutufunga. Mbona Sopu huwa anatufunga? Lakini hajawahi kushinda game. Yaani kutufunga anaweza, lakini game hawezi kuwin mbele ya Yanga.
Atafunga na washindi.
Yeah.
Mimi nakushukuru bana.
Poa poa.
Asante.